Nachoweza kusema kwa sasa kuhusu maandamano, maandamano ni haki ya vyama vya siasa kwa ujumla, yani tukiachilia mbali habari ya Chadema. Na Chadema nafikiri wana exercise hiyo power, hiyo haki ambayo walionayo, hiyo haki ambayo na sisi tunayo pia. Ni haki ya kila chama cha siasa kufanya maandamano baada ya kuwapa ripoti polisi, kuwapelekea taarifa polisi, na wale polisi watujibu kama wako tayari kutupa ulinzi katika kufanya maandamano. Ndio nachofahamu hicho. Sifahamu kwamba kuna ubaya au kuna nini. Ninafahamu hiyo ruhusa hii ishatoka katika vyama vya siasa na ilishakuweko hiyo ruhusa ndani ya katiba ya nchi hii. Katiba inaruhusu vyama vya siasa kufanya maandamano. Ni moja ya njia za kuonyesha madai yetu. Ni moja ya njia za kuonyesha madai yetu sisi wanasiasa. Wao wameamua kuchukua hiyo njia na wengine wataamua kuchukua njia nyingine. Kuna wale ambao wataamua sisi tunakaa kimya bana, hivi hivi tutafuata wanavyotaka hawa. Hao itakuwa ni madai yao. Kwa sababu hata CCM wanavyodai kwamba wao hawataki maandamano, yale ni maoni yao wao, sio sheria inavyowataka. Sio. Na hao wanasema sisi tunataka maandamano, hao ni haki yao, wanao haki ya kuandamana. Mimi naunga mkono maandamano kwanza pase. Ni haki ya kila chama cha siasa kufanya maandamano, ili mradi tu wawe wanafuata sheria. Na hiyo maandamano imezungumzwa katika katiba ya nchi kwamba ni haki ya kila chama dunia nzima kifanya maandamano pale ambapo inaona kuna mambo yanavikwaza na hawaridhiki nayo, watafanya maandamano. Sasa kama wao wamesema na mambo haya ya hali mbaya ya maisha, wanaweza wakawa na sababu zao zingine wakazizungumzia mle katika siasa, wakaziingiza katika maandamano yao. Kwa maana sasa tunaona mambo ya maandamano haya ni muhimu kwa sababu hali ngumu ya maisha. Sawa. Na watu wengine wakasema sasa sisi tunaona na umeme ni matatizo. Kwa sababu umeme huu tuliambiwa kwamba umeme utaupata umeme kwa sababu ya mvua. Si ndio ilikuwa sababu? Wewe unajua tuliambiwa kwa sababu ya mvua. Mvua ipo na watu wanakufa kwa sababu ya mvua. Watu wanakufa kwa sababu ya vipindupindu ya mvua. Lakini umeme matatizo ni yale. Mimi asubuhi nimeamka nyumbani hakuna umeme. Nimekuja hapa napa babaisha maisha yangu hapa hakuna umeme vile vile. Si unaona hapa tumekaa hakuna umeme. Kwa hiyo kama tutayatia maneno katika kuonyesha kwamba ni moja ya matatizo yetu, ni matatizo kweli, sio siku moja. Ni muda mrefu sasa umeshapita. Tuna matatizo ya umeme. Sasa tumlilie nani? Tulilie serikali. Serikali iliyoko madarakani ndio inayoshikilia umeme. Hii swala la umeme wakawapa private sector, tungekuwa hatuwezi kulalamikia serikali, tungejua ni shauri ya hili shirika halina uwezo, mmelipa shirika hili. Si kama hivi sasa watu wamedai bandari si wapi hao. Sasa watu wakianza kusuasua tutalalamikia hii serikali, kwa sababu serikali yenyewe ndio imejiweka mbele. Kwa hiyo mimi nafikiri tusichanganye haya maneno. Haya maneno yako wazi kabisa. Watu wanafanya maandamano kwa sababu wanataka kufikisha ujumbe wao serikalini. Wanataka dunia nzima ifahamu kwamba sisi tuna matatizo. Watoto wa shule hawaendi shule sasa. Wewe mwenyewe umeona. Watoto hawaendi shule. Kwa nini? Wao serikali wanaongea vitu vingine vikubwa vikubwa havisaidii. Mbona sisi tulikuwa tunaenda shule? Kwa nini tukaenda shule sisi? Tukienda asubuhi tunapata uji. Watoto wanaambia lazima mlete shilingi 1000 huku shule, na ule uji wanapikwa na walimu wa shule. Kwa nini watoto wasilalamiki? Watoto hawaendi shule. Sasa watoto wadogo utawakamata uwafunge? Huwezi kuwafunga hawa. Utawafunga wazazi wao wamekosa nini? Kwa hiyo mimi nafikiri tungefanya kila kitu kiwe wazi. Kiwe wazi kabisa ili wananchi waelewe. Sisi tunaelimisha wananchi. Sasa tukileta watu wa dini hapa mbele ya dini, kwani kuna msikiti hapa? Kuna kanisa hapa? Watu wa dini wao wako pembeni, wao wanasimama kwenye siasa. Wao ni kitu kingine kabisa. Kama wanangoja kuomba dua, ngoja huko, tukishamaliza tutaomba bana, ndio tuombee dua. Lakini sio wao wajitie mbele kwamba sisi ndio tunakuja semea. Watasemea vipi? Haya ni mambo ya siasa haya. Mimi nafikiri mambo ya siasa yaendeshwe kisiasa.
Mambo ya dini na mambo ya wananchi yaendeshwe mambo ya dini na wananchi basi. Kwanza ile meza ya mdahalo ile ni matashi ya Chadema wenyewe na mtu wa CCM. Sababu huyu kwanza hana madaraka yale, sio ile anaongea tu kisiasa, sababu na yeye yuko katika propaganda za siasa. Anaweza akawaomba Chadema wakae wazungumze, jamani, akawaomba jamani, kwa nini mnafanya maandamano? Watamueleza vizuri zaidi. Kama ataona, watamuona, watamsikiliza, wakimwona anafaa basi wataacha, lakini kama wameona hafai wataendelea na mambo ya maandamano kama kawaida.
Na kauli ya mkuu wa mkoa sasa baada ya Chadema.
Mkuu wa mkoa yeye anazungumza without any substance, hakuna substance pale, sawa. Yeye mkuu wa mkoa anaongea tu, yeye mkuu wa mkoa hata sitaki kumzungumzia kwa sababu vitu alivyoongea havina substance. Mwanajeshi wala yeye hahusiani na jeshi, wala hii habari haihusiani na jeshi. Ukifungua tovuti ya jeshi inaeleza mambo yake wazi. Sasa yeye tena baadaye nasikia amekataa, sema mimi sijasukua. Haya ni mambo ya kubabaishana haya. Watu wa CCM unajua hata akosee namna gani mtu watashika pale pale. Alikuwa hapa Rais Magufuli hapa alikosea kila kitu, lakini watu walishika pale pale, ndio sawa, ndio sawa. Hawa watu wa CCM sio watu wa kuamini, hao ni watu wanaendesha mambo kwa namna yao wanavyotaka wao, sio watu ambao wanaangalia substance ya jambo hili. Jambo lina mantiki ndani yake. Sasa wao wamekania hii taaribu hivi, uchumi hivi, uchumi vipi? Oh, wale wanafanya kazi na wamepata wamachinga wachache wamesimama pale, wamachinga husu, yani mambo ya watu wa siasa haya yanahusu nini wao machinga?